Hii ni MGen. Karibu tuangazie mambo mbalimbali duniani na mambo ambayo yenye siri kubwa sana ambazo mataifa mbalimbali yaliyoendelea yameficha siri hizo. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGen, kulike, kushare na kucomment. Eneo la kwanza ni Area 51. Eneo hili lililo zaidi ya maili 80 nje ya jiji ya Las Vegas limekuwa likitajwa kuwa ndipo yalipohifadhiwa mabaki ya alien walioanguka mwaka 1947. Mpaka sasa hili ni kambi la jeshi na kuna ulinzi mkali kuanzia raia na aina yoyote ya kiumbe ambacho hakijaruhusiwa kuingia katika eneo hilo. Inasemekana jeshi la Marekani lilichukua teknolojia ya alien lakini bado haijaanza kuitumia, huku wengine wakisema kwamba hakuna ushahidi wa kuwepo kwa mabaki ya alien na kwamba ulinzi mkali katika eneo hilo ni kutokana kwamba ni eneo la jeshi na ni lazima lilindwe. Eneo la pili ni Bermuda Triangle. Eneo hili la bahari linasemekana kumeza meli kubwa na ndogo pamoja na ndege na zisipatikane tena. Eneo hili liko magharibi mwa bahari ya Atlantiki na ni moja kati ya maeneo ambayo yamehusishwa na stori za kusadikika kiimani, pamoja na wengine wakisema jiografia ya eneo hilo ndiyo husababisha kupoteza au kuzamisha vifaa hivi vya usafiri. Kama ilivyo kwa walimwengu, pia eneo hili halikuacha kuhusishwa na nguvu za alien na kwamba hili ni eneo ambalo wameficha vitu vyao. Ni eneo hatari sana kwa vifaa kama ndege za abiria na binafsi, meli na vifaa vyote vya usafiri wa majini. Eneo la tatu ni Atlantis City. Hili ni jiji linalosemekana kupotea baharini. Katika maandishi ya Plato, mara mbili alieleza mji ambao ulikuwa mbele katika teknolojia, lakini watu wake walikuwa ni wabaya na waliotaka kuitawala dunia kwa nguvu. Katika stori hii ya Plato aliandika kwamba baadhi ya viongozi na wana Atlantis wakongwe na wazawa waliupinga mpango huo kwa nguvu zote. Mji huu umebaki histori isiyokuwa na mashiko, kwani wakati ambapo Plato ambaye ndiye alianzisha uvumi huu alisema ya kwamba watu wa Atlantis hawakuwa na nia nzuri, lakini wataalamu wamekuwa wakisema mji huo ulikuwa na watu wenye teknolojia ya juu na walikuwa na lengo zuri na jamii hii ya dunia. Namba 4 ni piramidi zilizopo nchini Misri. Pamoja na kwamba inawezekana ni moja kati ya picha maarufu sana ulimwenguni, piramidi hizi bado zinaendelea kuwa za kipekee na ambazo mpaka sasa ujenzi wake haujaweza kuelezeka. Moja kati ya vitu visivyoingia akilini ni pamoja na kwamba piramidi hizi zimejengwa takribani miaka 2589 BC na mwaka 2504 BC na kuwa na urefu wa mita 481. Bado hakuna anayeweza kusema kwa wakati huo waliwezaje kutumia mawe ya uzito wa tani 2. Namba 5 tutaiangazia Stonehenge. Mawe haya makubwa huko UK yameendelea kuwa na stori za kusadikika tu. Hakuna anayeweza kusema yaliwekwa kwa ajili ya kazi gani. Wengine wamesema ni kwa ajili ya kujilinda na vipindi vya winter. Wengine wamesema ni sehemu ya kutua kwa UFO, japo hakuna linaloweza kuthibitishwa. Hakuna maandishi yoyote yaliyoachwa hapo, na limekuwa ni eneo mojawapo zuri kwa ajili ya utalii huko UK. Dunia ni sehemu yenye mambo mengi mazuri na maajabu mengi sana. Vizazi na vizazi vimepita na kutuachia urithi wa maeneo haya, na dunia hii tuitunze kwa ajili ya maisha ya vizazi vijavyo. Hayo ndiyo maajabu ya dunia kama vile Area 51, na ukienda Urusi utakutana na Kapustin Yar. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGen, kulike, kushare na kucomment.